Kambi,
Niambie.
mambo vipi mzazi?
Fresh bana, habari leo.
Safi kabisa. Hii ni Mmaka TV na mimi ni Abdalla Mensa bwana.
Ndio, niambie swali bangu.
Safi kabisa. Huko kimya kipindi kirefu tangu uachie kazi yako ya heshima ya ndoa pale Msondo Ngoma, na mashabiki wamekuwa wakiuliza juu ya kimya chako, unawapa jibu gani?
Mimi sipo kimya kihivyo kwa sababu nimefanya kazi tofauti tofauti na kuna kazi yangu mpya pale ambayo iko tayari sasa hivi tunaipiga kwenye mashow yetu yote.
Ndio, ndio.
Huo wimbo unaitwa Pangu Pakavu.
Pangu Pakavu.
Katika nyimbo zile mbili, Last Chance ya Katundu na kwangu ndio ilikuwa ya kwanza.
Pangu Pakavu imebeba message gani?
Pangu Makavu inaelezea maisha halisi yetu watu, sisi watu wa hali ya chini na maisha yetu halisia.
Naam.
Unajua kila siku mtu mpunguzeni sauti, tunaishi maisha yetu ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo ninaposema Pangu Pakavu, nafikiri utakuwa umepata information.
Ndio, ndio. Na hii tuitarajie lini labda? Yaani kwa shabiki ambaye yeye hahudhurii show zenu, anakaa kungoja kuangalia kwenye runinga ama kusikiliza kwenye redio, tuitarajie lini?
Kwa hiyo bwana, wimbo tayari na unapigwa kwenye show zetu zote.
Na sasa tutarajie lini kwa sisi ambao tunangoja kusikia redioni au kuona kwenye runinga?
Taasisi imeandaa kurekodi hizi nyimbo mbili, lakini sasa ndo sijajua muda gani, isipokuwa mimi nachoweza kusema kwamba sio muda mrefu sana tutaweza kuvisikia vibao hivi viwili.
Ndio. Pengine labda shabiki angependa umuonyeshe akapela kidogo ya wimbo huo mpya.
Akapela.
Naam.
Okay. Kuna jambo linalousibu moyo wangu mwenzenu mimi nashindwa la kusema, nikisema kaka wa baba katika maisha yangu kuna nyingi na huzuni nilipata. Ikikamilika hiyo ndugu yangu utaisikia vizuri.
Asante sana. Na hii ni tukio la kweli au ni hisia tu?
Hii ni hisia tu ndugu yangu.
Asante sana, nikutakie siku njema Athumani Kambi.
Bana, nashukuru sana, umenisurprise mzee.
Asante bwana.
Ila mwanangu umenitupa, hujakuja, hatujapanga au uje huku tu nani.